Somo letu mchana wa leo linasema tambua uwepo wa Mungu. Sijajua unavyotafsiri uthamani. Naona sijajua unavyotafsiri umuhimu. Mimea ili iishi inahitaji kitu kinaitwa carbon dioxide. Ndio utauona mmea uko pale kwa sababu kuna kitu kinapatikana kwa urahisi kinaitwa carbon dioxide. Mwanadamu ili aishi katika mwili kuna kitu cha lazima kinaitwa oxygen. Oxygen. Sasa muamini ili aweze kuishi kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili anahitaji kitu kinaitwa uwepo wa Mungu. Vile vile kama mmea unavyohitaji carbon dioxide na mwanadamu wa damu na nyama anavyohitaji oxygen, ndivyo mtu wa rohoni anavyohitaji uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu sio kitu cha kusema nataka au sitaki, lakini ni cha lazima yako. Yeye anaitwa Imanueli. Jina hilo hakupewa na wanadamu, anaitwa Imanueli, ikiwa ina maana Mungu pamoja nasi. Kwa hakuna maisha bila Mungu pamoja nasi. Ndio maana akaja ili aweze kukaa na sisi, kwa sababu alijua bila nafasi yake, bila uwepo wake, sisi hatuwezi neno lolote. Naanza kuongea. Uwepo wa Mungu ndio unaoweza kutofautisha. Kwa sababu uwepo wa Mungu ndio wenye nguvu ya kukupitisha pasipopitika. Uwepo wa Mungu una nguvu ya kuyafanya yasiyofanyika. Uwepo wa Mungu ugeuza yasiyowezekana kuwa yanawezekana. Uwepo wa Mungu. Kwa wengine wote watakuwa wamefika mwisho, lakini mwenye uwepo wa Mungu yeye ndiyo atakayeanza maisha. Anasema pale nyinyi mnapoishia ndipo yeye Bwana, ndipo yeye Bwana aliye pamoja nasi, ndipo anapoanzia. Oh, naanza kuongea na watu wa Mungu. Mwambie jirani yako uwepo wa Mungu. Daudi anasema bora siku moja. Siku moja ina masaa 24. Bora siku moja katika uwepo wako ni bora. Unajua akishasema bora, ameipa fahari, ameikuza, ameifanya imefanikiwa, imeshinda, iko juu ya vingine. Anasema bora siku moja. Tena anasema hakika bora siku moja. Ina maana amejiapiza. Bora siku moja katika uwepo wako kuliko siku nyingi. Tena kule wa Kiingereza ameandika kuliko siku 1000 mbali na uwepo wako.
Anayeishi siku moja na anayeishi miaka na siku 1000, huyu aliyeenda siku 1000 hawezi kumpita aliyekaa uweponi mwa Bwana kwa siku moja. Ukiwa nje ya uwepo wa Mungu siku 1000 utakayokutana nayo, maumivu yote ni kwako, vilio vyote ni kwako, magonjwa yote ni kwako, masikitiko ni kwako, kila aina ya ugumu ni wa kwako, kwa sababu bila mimi hamwezi. Kwa umeenda 1000 hizo ni miaka mitatu, 1000 ni miaka mitatu, lakini umeenda wewe bila Mungu, wewe bila Mungu, makorogation yote, milima yote, bila Mungu ni wewe. Nataka kutangaza kama siku moja yaweza kuwa mabaya ya miaka mitatu, basi hata lisali moja linaweza kuwa mabaya yote uliofanyiwa. Daudi akatambua uwepo wa Mungu ulivyo wa thamani. Moja ya kitu Daudi kilimfanya awe shujaa. Unajua Daudi hajawahi kushindwa vita. Kilimfanya awe na ushuhuda, kilimfanya aishi maisha ya raha, kilimfanya awe mtu wa msamaha, mtu wa upendo, mtu wa mamlaka, mtu wa utiisho. Ni uwepo wa Mungu. Sikiliza, tusome hapo hapo mstari wa kwanza na wa pili. Unajua kuna watu wametudanganya kwamba uwepo wa Mungu ni kwa ajili tu ya wachungaji, ni kwa ajili ya manabii, ni kwa ajili ya maaposto. Lakini uwepo wa Mungu ni kwa kila aliye tayari kutii kwa moyo wake wote. Kukaa bila uwepo wa Mungu ukiwa unakuja nyumbani mwa Bwana ni uchaguzi mbaya. Kwa sababu bila uwepo wa Mungu una jina la kuwa hai, lakini maisha yako yatakuwa yamekufa. Utateseka kama wengine, unalalamika kama wengine, unachoka kama wengine, unasinyaa. Mambo yanayotokea kila siku yanakusumbua. Lakini mwenye uwepo wa Mungu, pamoja na hayo yalivyo kama yalivyo, mtu wa Mungu mwenye uwepo wa Mungu hatasumbuliwa na chochote kinachoendelea, kwa sababu uwepo wa Mungu unampa tafsiri tofauti ya kila kinachoonekana. Na mchana wewe namuona mtu mmoja aliyebeba uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Tutasoma. Anasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu nazionea shauku nyua za Bwana, naam ninazikondea. Kule Kiingereza anasema I felt sick for your presence. Anasikia kuumwa ili apate uwepo. Moyo wake unanyong'onyea, unasinyaa, unakonda, una shauku, una matamanio, una haja ni upate uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwa sababu alijua nini kinapatikana kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna vitu huwezi kuvipata popote. Popote. Hata kama una maburungutu ya fedha, hata kama una cheo chochote, kuna vitu huwezi kuvipata mpaka uwe kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Alipotambua, kwa sababu cheo anacho, fedha anayo, lakini kuna vitu havimo humu, lakini vinapatikana ndani ya uwepo. Mtumishi wa Mungu akazikondea Nyua za Bwana akazitaka. Namtaka Bwana, nataka zaidi ya uwepo wako, nataka, nataka. Daudi akawa na ongezeko la uwepo siku kwa siku. Maisha yake yakajenga ushuhuda ambao hakuna aliyeweza kuvunja. Mungu anasema, umemwona Daudi? Umemwona Daudi? Mtu aupendezaye moyo wangu, aliye na uwezo wa kuyafanya yote nayoyasema. Kwa sababu ule uwepo ulikuwa unamwezesha kumpendeza Bwana. Naanza kuongea na watu wa Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, kikubwa ni uwepo. Ni mara ngapi unaenda kwenye maombi? Unaenda kumwambia Bwana, oh my God, umefunga siku 3, unaenda kwa Bwana, unamwambia Bwana, ninyweshe uwepo wako, nibatize uwepo wako, nivike uwepo wako, nizingire kwa uwepo wako. Nachotaka ni kitu kimoja tu, nataka jambo moja tu, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako. Kwa sababu ndani ya uwepo wako, uwepo wake kuna mahitaji yako yote. Bwana asifiwe. Kila unachokitaka, unachokihitaji kimo ndani ya uwepo wake. Unaweza ukaenda kwenye maombi uko very serious, lakini unachoomba, Bwana nipe mume, nipe mume, nipe mume, nipe mume. Lakini nataka nikwambie kitu rahisi kuliko vyote, pata uwepo wake. Pata uwepo wake. Ukishaubeba uwepo wake, nami natangaza mchana wa leo kwamba ukishakuwa na uwepo wake, mwaka huu hautavuka, utakuwa tayari uko engaged katika jina la Yesu. Ngoja niseme kwa Kiswahili. Kwa kubeba uwepo wa Bwana. Oh my God. Kwa sababu umeubeba uwepo wa Bwana. Unajua uwepo wa Bwana unakutafsirisha. Kama huna uwepo wa Bwana unataabika, utajipitisha, utajipodoa, kumbe hamna anayeona. Utafanya vitu, utasalimia salamu zote, hakuna anayeona. Lakini pakiwa na uwepo wa Bwana, hata poda hujapaka. Naongea na watu wa Mungu. Hata poda hujapaka, hata wanja hujui. Bwana asifiwe. Uwepo wa Mungu hautashindwa. Hautashindwa. Una poda zake za ajabu, una manukato yake ya ajabu, una nguvu ya kufanya uvutie. Uwepo. Mema yatoka kwa Bwana. Ndani ya uwepo wake, ukishaubeba ule uwepo, ndio unaanza kutafuta tumfanyie nini, tumtendee nini, tumpe nini, tumvike nini, tumnyweshe nini. Haleluya. Nataka nikwambie mchana wa leo, utamani uwepo wa Bwana. Kile kiwango kidogo cha uwepo alichokuwa nacho hakuridhika. Hakuridhika. Na wala alipotaka uwepo wa Bwana hakwenda kwa ustaarabu. Bwana, nipe uwepo wako, nipe uwepo wako, nipe uwepo wako Bwana, nipe uwepo wako. Alienda kama mtu hajielewi, hajielewi. Sio anaomba apate mtoto, sio anaomba apate nyumba, uwepo. Akasema, nasikia kama na homa, nasikia naugua, mimi ninachotaka ni uwepo. Moyo wangu hauwezi kutulia mpaka uwepo uonekane kwa level nyingine. Uwepo.
Mchana wa leo hiyo ndo tamaa yako. Nasema hiyo ndo shauku yako. Hiyo ndio haja yako, uwepo wa Bwana. Ukitembea nao huo, yaliyokuwa magumu yanakuwa rahisi. Bwana anakupa akili. Nitakuja kuifundisha hiyo akili inayozaliwa kwenye uwepo. Bwana atakupa akili kwenye mambo yote. Utajikuta unavuka mahali ambapo haukustahili kuvuka. Nataka nikwambie, ukibeba uwepo, maisha yako ni muujiza. Mtu hataelewa imekuwaje, hataelewa. Hata mimi mwenyewe hapa sielewi. Nakwambia ukweli, hata mimi mwenyewe sielewi. Sielewi. Haya maisha yangu ni muujiza uliopitiliza akili zangu. Uwepo. Sikiliza. Fungua nami sasa Zaburi 27 mstari wa 4. Nitasoma sasa mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana, yaani uweponi mwake, siku zote za maisha yangu. Niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe. Alikuwa na mambo mengi. Alikuwa anataka jambo hili, concentration, focus. Jambo hili, ana mambo mengi kwamba nataka huku, nataka huku, nataka huku, mwisho mtu nakosa vyote. Anasema neno moja nimelitaka. Unajua kutaka is having desire. Nimelitaka. Kutaka kunakupa kusumbuka mpaka upate. Kutaka kunaondoa utulivu ndani yako mpaka upate. Kutaka kunakupa kuingia gharama yoyote. Kutaka, aliyetaka ana aibu juu ya alichokitaka. Haleluya. Kutaka angalii wengi, kwamba wengi na wenyewe wakoje, wanataka au hawataki. Mimi ni mmoja, nimeamua kutaka, wengine wote wataondoka, nitabakia hekaluni. Nataka, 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 nataka. Lakini alikuwa hataki gari wala nyumba, alikuwa anataka uwepo. Haleluya. Na asubuhi ya leo ikawe ni shauku yako katika jina la Yesu. Utakachokitaka ni kimoja tu. Mpaka leo unahitaji kutaka kimoja tu, uwepo wa Bwana. Usikubali mawazo yako yawe yenyewe. Utawaza vibaya, waza na Bwana. Ukiwaza ni kama Bwana amewaza. Siku moja Bishop Tumwidika akanambia, kila unapowaza hautakuwa wewe, ni Roho Mtakatifu. Usidharau wazo lako lolote. Kila wazo linapokuja litendee kazi, kwa sababu sio wewe, ni Roho Mtakatifu. Wazo likija kwamba mtu fulani anatakiwa apate uponyaji, labda apate mtoto, usilidharau hilo wazo. Simamisha vyote, lifanyie kazi hilo wazo. Kwa unapokuwa na uwepo wa Bwana, Bwana, oh my God, anatembea na mawazo yako. Mawazo yako, oh my God, yanakuwa ni mawazo ya Bwana. Vile Bwana anapotembea na wewe, mnakuwa roho moja. Yeketara masakata. Unakuwa roho moja na Bwana. Utaenda kusema mwenyewe Wakorinto. Ni Wakorinto wa pili au wa kwanza, sura ya 6 mstari wa 17. Anasema yeye aliyeungwa, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Sikiliza, tunapokuwa na uwepo wa Bwana, oh my God, Bwana anakuwa anakaa ndani yetu kama roho, anakaa ndani yetu kama roho, anakuwa pamoja nasi kama roho, anaenda mbele yetu kama roho, Anakuwa juu yetu kama roho. Kwa hiyo wewe wote umezingirwa, sio maisha yako tena, haya ni maisha ya Bwana. Hey, kila anayekuona atamuona Bwana, na kila atakayekusikia atamsikia Bwana. Mungu akamwambia Ibrahim, msikilize, msikilize Sara, sio mawazo yake, msikilize. Hayo sio mawazo yake. Hata mimi ningetangulia kusema ningekwambia hivyo hivyo, ila mimi mwenyewe ndo nimeyapanda hayo mawazo kwa Sara. Sara akayafanya hayo mawazo, wewe unayakataa. Sasa nakwambia hayo mawazo ni ya kwangu. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Kila unavyowaza ni kama Bwana awazavyo katika jina la Yesu. Na oh my God, mawazo yako yatakupeleka mbali, kwa sababu unapowaza na Bwana huwazi vibaya. Uwazi unyonge, uwazi uchache, uwazi kuharibika, uwazi kufa. Unawaza utukufu, mambo ya ajabu ya kutisha, yale ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Lakini wewe kwa sababu una uwepo, amshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo neema. Kwa nini Daudi anasumbuka apate uwepo? Kwenye uwepo kuna nini? Ukisoma Zaburi 51 mstari wa 11, anamwambia Bwana, usinitenge na uso wako. Ina maana uwepo wako usinitenge, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Daudi anaanza kutafsiri uwepo wa Mungu, akumwambia Bwana, usiniondolee ufalme, usiniondolee mali, lakini anamwambia usiniondolee uwepo, kwa sababu bila uwepo mimi mfalme Daudi siwezi hata hatua moja, siwezi kwenda popote, sina ushuhuda, sina utukufu, sina chochote. Nataka uwepo usiondoke. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, namuona mtu ambaye shauku yake ni uwepo wa Bwana. Nataka nikwambie, chochote usichokitaka kwenye maisha yako, unavyoendelea kuingiza uwepo, hivyo visivyovitaka vitakufa natural death. Vitakufa vyenyewe vinaona, kwa sababu nuru na giza havikai pamoja. Kadri uwepo unavyozidi, kuna vitu ndani yako hauvipendi na haujui ufanyeje. Kuna watu mmemaliza transformation, lakini kuna vitu hamvitaki mnavyo. Sasa unasema nimerudia transformation ya kwanza, nimerudia ya pili, sasa nitarudia ya tatu. Hapana. Unachohitaji sasa ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ili vya kufa vife, vya kuchipuka vichipuke, vya kupewa upewe, ili uwe kitu cha ajabu. Na ndivyo unavyokuona katika jina la Yesu. Naiona neema ya kutembea na uwepo wa Bwana. Haleluya. Sasa nini kimo ndani ya uwepo? Nini tunapata kwenye uwepo? Cha kwanza, uwepo wa Mungu hutupa kutengwa. Hutupa kutengwa. Tunatengwa. Kwa Kiingereza wanaita consecrated. Kiswahili kizuri kinasema unawekwa wakfu. Tutasoma maandiko. Fungua moja nami. Petro wa kwanza 2:9. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule. Haleluya. Ni mzao mteule kwa sababu tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu ambalo hilo Limejaa uzima. Anasema ukuhani wa kifalme. Oh my God. Sisi ni watawala, nisikize kwa makini. Ni watawala ambao tuna mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwamba ni wafalme, tunatawala mazingira yetu, tunatawala viumbe vyote, lakini at the same time tunasimama, nisikize kwa makini, tunasimama kati ya Mungu na viumbe tunaovitawala. Kwa hiyo sisi kama ukuhani wa kifalme tunachukua majibu kwa Mungu tunayaleta kwa viumbe. Tunachukua mambo ya viumbe tunayapeleka kwa Mungu. Tunachukua mambo ya Mungu tunaleta kwa viumbe ili viishi. Unaitwa ukuhani wa kifalme. Haleluya. Ukumbuke huyo sio mtu wa kawaida. Huyo ni mtu amebeba uwepo. Maisha yake yamejaa majibu. Maisha yake yamejaa nguvu. Hata mahali ambapo ni jangwa pageuzwa kuwa shamba kwa sababu ya uwepo. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Isaka. Ukianza kusoma story yake, Mungu anamwambia nchi ni ya njaa, lakini usiondoke, usiondoke, usiende Egypt, kaa Gerari, kwa kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe. Kumbe Bwana anamfanya, nisikize kwa makini, anamfanya Isaka kuwa majibu juu ya taifa la Gerari. Kama sio Isaka, watu wa Gerari walikuwa wanakufa na njaa, kwa sababu aliyepanda na kuvuna katika nyika ile alikuwa Isaka peke yake, na yale mazao yake yalimwagiliwa kwa utukufu wa ufahamu wa uwepo wake Bwana aliyokuwa nao. Isaka alikuwa ndo dira peke yake anayeuza mavuno. Bwana akamfanya kuwa ukuhani wa kifalme. Naanza kuongea na watu wa Mungu. Sikiliza. Isaka hata walipojaribu kumkataa akasogea, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kila aliposogea maisha yake yalikuwa yanawaathiri. Alipoenda mbali zaidi wanaathirika. Alipoenda mbali wakauona ukiwa, wakaona jangwa, wakaona kwamba kile kilichokuwa kinatokea wakati Isaka yupo hakipo, wakamfuata. Katika jina la Yesu natangaza utafuatwa na watu walioachwa, waliokata tamaa, walioaibishwa, waliodhalilika, waliofanywa si kitu, na wewe utakuwa na majibu yasiyoisha kwa sababu ya uwepo katika jina la Yesu. Kama unaamini, sikia kelele, shangwe na sifa. Aliyetengwa anaitwa mtakatifu wa Bwana. Mtakatifu wa Bwana. Yeyote aliyebeba uwepo ni mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Bwana. Anafaa kwa Bwana kwa kila kazi njema ambazo zinatokana na uungu. Chochote cha uungu, haleluya. Chochote cha uungu utakipata kwake. Chochote cha uungu, unatafuta nini cha uungu? Furaha, amani, uponyaji, nguvu, heshima, nuru, mamlaka, uzuri. Unatafuta nini cha Mungu? Anacho. Na ndivyo ulivyo hata sasa. Wewe unacho kwa sababu umebeba uwepo. My God. Ndio maana wewe ni tofauti na mwingine. Nasema leo natangaza tofauti. Tofauti rasmi. Wewe ni tofauti na mwingine.
Usije ukasema kwa sababu tunanunua nyanya wote hapa tunalingana. Hapana. Mbingu inapokutafsiri wewe sio kama huyo. Mungu anasema huyu ni mtakatifu wangu, nakaa naye, naenda naye, nawaza naye, nanena naye, alafu vitu vyangu viko ndani yake. Ndivyo ulivyo mchana wa leo katika jina la Yesu. Nasema watu hawatakuangalia kwa wasiwasi. Kuanzia leo watu watakuangalia wakimuona Bwana kwenye maisha yako. Oh my God. Mwambie jirani yako, wewe ni mtakatifu, umetengwa, sio mtu wa kawaida. Vitu vya kiungu vinapatikana kwako. Kwa kuna kila jema ambalo linatokana na Mungu. Kwa nikiwa na uhitaji wa kila cha uungu, kwako ni mahali sahihi. Hebu nipe kitu kimoja mchana wa leo ulichonacho kama mtakatifu. Nipe, mwambie nipe. Mwambie nipe, ninyweshe, nivike. Mbona umwambie? Mwambie. Watakatifu wa Bwana hawaishi vyovyote. Kuna vitu havimo ndani yao, havimo. Unajua yule mke wa Potifa alivyomuona Daudi nani Yusufu ni mzuri, akajua ni wale wale. Kumbe kuna vitu ambavyo yeye anavyo akitegemea na Yusufu anavyo, kumbe kwa Yusufu havimo. Sikiliza, kila akichokonoa ajue kitatoka, hakimo. Kinatoka kitu ambacho kinabamiza vya kwake. Hey! Asa ngoja nijaribu idea hii, ngoja nijaribu njia hii, ngoja nimpe hiki, ngoja nimtilie hiki. Vyote vika collapse. Kwa sababu huyu mtu alikuwa amebeba vitu vya kiungu tu. Haleluya! Na ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Haunasi kwenye mtego mbaya wowote. Nakwambia wala kinywa cha uharibifu hakitakumeza. Umeshindikanika, hawakuwezi. Nilikuwa nawaambia watoto wangu kwamba siku moja nikiwa nimelala, akaingia mtu chumbani kwangu. Akaingia. Sijui aliingiaje kwa sababu mimi nina imani zangu. Oh my God. Akaingia. Akanyata, akaingia, akaenda chooni. Hakujisaidia, lakini aliingia, sijui alikuta nini. Aliingia tu akatoka. Alipotoka mimi namuona rohoni, namuona ameingia akatoka. Bwana akaanza kuniambia, ulilala lakini chumba chako ulikuwa hujafunga. Na mimi huwa ni makini mno, yani kitu ambacho siwezi kusahau ni kufunga mlango wangu. Nikaamka ili nijue ni Bwana anasema au ni nini, hiki ninachokiona ni kweli. Nilipotoka nimeenda mlangoni, mlango uko wazi. Nikajua yote niliyoyaona ni kweli yametokea. Lakini kile kilichotokea kilikuwa hakina nguvu juu ya maisha yangu. Haikuwa na athari. Walichokuja kujaribu kufanya hawakuweza, waliishia chooni. Badala ya kuja kitandani wakapotelea chooni, na choo kikawaelemea, wakatafuta mbio za kukimbia. Nakwambia una uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Unao uwepo wa Mungu, hautachezewa, hautakanyagwa, hautafanywa vituko na mashetani, hautakabwa wewe, hautachukuliwa nyayo zako. Nguo yako ikichukuliwa ni adhabu kwao. Naongea na watakatifu. Uwepo wa Mungu. Kuna dada alikuwa anaishi na mama wa kambo. Sasa katika kuishi, watoto wa mama wa kambo walikuwa hawapendi shule. Huyu dada anapewa kazi zote.
Unajua akirudi shule apumziki wala asomi. Watoto wa mama mwenye nyumba wanaenda tuisheni. Huyu hapa vyombo vyake, deki lake, nguo mpaka za watoto wake ni za kwake. Kazi hata zipo zinatafutwa ili asisome. Lakini usicheze na mtu aliyebeba uwepo, usicheze. Kadri anapofanyiwa ugumu, akienda darasani anapasua. Wa kwanza, wa kwanza hasomi, wa kwanza. Mwambie jirani yako uwepo ni hatari. Uwepo ni hatari. Oh my God. Hebu muangalie tena, mwambie uliyekaa naye hapa jirani amebeba uwepo. Kaa naye vizuri ubarikiwe. Sikiliza. Alipoona amefaulu, ameenda chuo kikuu, akachukua chupi samani, haya maneno yatumikagi madhabahuni, lakini sasa niite nini? Akaiba, akaifanyia anavyofanyia. Dada alipoenda chuo kikuu, cha kwanza kupata ni mchumba, cha pili ndoa. Chupi imechukuliwa. Akasema hata kama ameolewa hatazaa. Uwepo. Siku moja akaja hapa, alikuja hapa. Sasa huyo mama akawa amemshikilia shingo, kamshikilia shingo. Huyo dada yuko chuo kikuu lakini shingo haizunguki. Yaani akitaka kuangalia huku inabidi aende wote. Akitaka kwenda huku anaenda wote. Shingo haizunguki. Lakini hiyo shingo imeshikiliwa na muunganiko na kizazi. Oh my God. Sasa akiwa amekaa, alikaa nyuma. Apostle Ndegi ndo alikuwa anahubiri hapa. Mimi nimekaa pale. Roho wa Mungu ananisumbua. Ananisumbua. Anasema kuna mtu hapa shingo haizunguki. Shingo haizunguki. Sasa apostle hapa yeye ana movie yake. Roho ndio hivyo anaambia lazima useme. Lazima nataka kumponya mtu wangu. Lazima useme. Nikasema sasa apostle akiniambia kaa chini, si nitafanyaje? Lakini ngoja nimtii Roho wa Bwana. Nikamfuata nikamwambia, samahani, kuna mtu nimeambiwa shingo lake alizunguki. Akanipa, chukua mic. Nikasema kuna mtu shingo haizunguki. Akatoka dada mnyonge, mnyonge, akaja. Shingo ikazunguka saa ile ile. Anasoma da, mme wake alikuwa yuko Morogoro. Weekend anaenda Morogoro. Alipoenda Morogoro, mimba ta, na kazi za uharibifu zote zikafa. Usicheze na mtu mwenye uwepo. Mariamu alikuwa bikira, amjui mume, amjui mume. Lakini anasema uwepo wake, nguvu zake aliye juu zitakufunika. Zinakufunika bila mifumo ya kawaida ya kibinadamu. Nguvu zake tu, uwepo wake utakufunika katika njia ambayo huwezi kuelewa, itakufunika hiyo nguvu, alafu unatunga mimba. My Jesus. Uwepo huo huo ndio huo huo, ndio huo huo. Nazungumzia uwepo huo huo, huo huo. Na mchana wa leo na ukufunike. Nasema na ukufunike vile ambavyo unapaswa kuvitunga na uwe navyo katika jina la Yesu. Unavyopaswa kuvimiliki na uvibebe katika jina la Yesu. Hakuna kizuizi kwa mtu mwenye uwepo. Mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida. Uwepo, uwepo. Hata yale mambo yalikuwa hayaendi, sasa ni uwepo tu. Nini kigumu tena? Nini kibaya tena? Haleluya. Hebu nataka uwe na wimbo sasa. Hebu imba. Imba chorus yako mwenyewe, imba. Imbia uwepo wa Mungu uko hapo. Hebu Sifa, mpe sifa. Anza. Unataka tuni? Anza imba. Mwambie alivyo mzuri. Mwambie alivyo, nisikie sauti. Sauti, kila mtu na tuni yake. Mwimbie, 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 mwimbie. Oh, mpe Bwana sherehe na sifa. Kwa uwepo unakufanya utengwe. Sikiliza, unafika mahali yale mambo mabaya ya ulimwengu hautafaa tena kwayo, haufai. Unafika mahali vile vitu ambavyo watu wa dunia vinawavutia, wanavikimbilia, wanavipenda, vinawagharimu, wewe moyo wako yani una raha ya ajabu ambayo hata hivyo vitu huoni kama ni vya maana. Kweli raha yako unaipata kwenye maseries. Haleluya. Eti Rebeka, tamthilia Rebeka. Rebeka. Nataka nikwambie, raha yako ni kumuona Bwana. Raha yako ni kumuona Bwana. Unatumia, oh my God, unatumia muda wako, unasema Bwana nivike uwepo, ninyweshe uwepo, kiasi ya kwamba unabakia tu mwenyewe. Hizo saa 3, saa 4 hizo za series hizo, wewe uko rebo seketaya manarabaya kataya inderebo sakataya manare yarionokotaya baseketereba yarioneke tariobaya. Haleluya, nimeshinda nipate kushinda, nimeweza nipate kuweza, nimeinuliwa nipate kuinuliwa, nimepewa upendeleo nipate kupendelewa. Wewe unacheza na maisha, maisha ya uwepo hayaeleweki kama upepo, hayaeleweki. Unapodhania inatokea huku, kumbe safarini huku. Mpe Bwana makofi na sifa.